Serikali ya Uingereza imeahidi kutoa zaidi ya shilingi milioni 190 kusaidia Kenya kukabiliana na makali ya njaa katika kaunti 23. Akizungumza alipozuru mji wa Elwak, kaunti ya Mandera, balozi wa Uingereza humu nchini Jane Marriott alisema serikali yake itaendelea kutoa misaada wa kifedha na kufadhili miradi na mipango mbalimbali ya kupambana na janga la ukame. Pia alisema usalama utaendelea kupewa kipaumbele na serikali ya Uingereza na kwamba wataendelea kukabiliana na kundi la Al-Shabaab.
The impact of the drought. The UK has given financial support, including through the Hunger Safety Food Programme, Hunger Safety Net Programme, funding to support the most vulnerable in this very, very difficult drought situation. And finally, to see what reopening the border officially would look like here.
We're going to relook at our budget, come up with a supplementary budget once the assembly resumes, so that we can see how we can enhance our intervention in terms of food ration, water tracking, and then assisting our school-going children.
We in the United Nations and the international partners, we have been helping with the drought response for more than a year now, since the declaration of the national drought emergency. International partners, the UN together, we've put more than 20 billion Kenya shillings into food and cash distribution, water, health, livelihoods, but it isn't enough.